So nimeenda Hanoi, tumefika currently tukiongea niko Ho Chi Minh City.
Mhm.
Yeah, this is a city where our sister
Mm.
was arrested. Those who get me is in this same city at an airport called, it's just some few meters from where I am, called Tan Son.
Mm. Mhm. Mhm.
Tan Son Nhat Airport, hapa ndio alishikwa.
Mhm.
Our sister alishikwa tarehe 14 mwezi wa 7.
Mhm.
Yeah, alishikwa tarehe 14 mwezi wa
Mwezi wa saba mwaka uliopita.
No, 2023.
2023, yes.
Yeah. Alishikiwa hapa Tan Son Airport. Alishuka na ndege ya Ethiopian Airline
Mhm.
and she was going to Laos. According to report yenye aliandikisha, alikuwa anaenda Laos. Laos is a neighboring country just here in Vietnam. So alikuwa anaenda hapo akashikwa. So what happened in the airport? I'll not disclose that since I'm not an investigative journalist. I'll sita disclose more of that information. What happened ya akashikwa, but alisachiwa. After kusachiwa akapatikana na hiyo 2 kilos ya unga
Mhm.
na akakuwa detained because she was a foreigner.
Mhm.
Kukuwa detained, it took 3 to 7, three, it took 5 months actually, not 3 to 7, it took 5 months to
Gĩcicio gĩakwa cokia harĩa kĩagĩrĩire. Ndikanone ũkĩrutĩte hau.
Mhm.
confirm her details, her passport details, until her case was heard.
Iga gĩcicio cokie haha. Na ndikanone ũkĩrutĩte hau.
So until her case was heard, aka kesi yake imesikizwa, hajawahi kesi yake haijawahi sikizwa, inasikizwa, ilikuwa inasikizwa for the first time.
Mhm.
Okay?
Mhm.
Ilikuwa inasikizwa for the first time. Hii kesi yake ilisikizwa Thursday tarehe 6 mwezi wa 3 2025 3 p.m.
Mhm.
time ya huku. So kesi yake kusikizwa ilisikizwa na a court, People's Court here in Ho Chi Minh City, and as per the court drug trafficking rules, here it was a death penalty, but she was never represented.
Mhm.
She was not represented and nobody appealed for her. So until now, as we talk right now, Nduta ako Chinoa prison. As we talk now, Nduta ako hapa Chinoa prison. Chinoa iko Ho Chi Minh City for those who know Vietnam very well.
Mhm.
Nduta ako Chinoa prison,
Mhm.
waiting for anyone to appeal for her case. We have 2 months tangu ashikwe. We have to appeal kwa 2 months before.
Mhm.
Yeah, we have 2 months before ashikwe.
Kwa hivyo hakuwa hata kwa list because mi hiyo nililala nikijua umeambiwa hayuko kwa list ya wenye wananyongwa leo.
Execution, according to information execution, ilikuwa wenye walikuwa wanafaa kuexecutiwa, they were two Cambodians guys.
Mhm. Mhm.
I will not disclose that they were two Cambodian guys, ni watu wa Cambodia. Kuna kitu inaitwa presidential commutation yenye ina happen before.
Mhm.
Acha niwaelezee kwanza venye hapa ita happen.
Mm.
Ukisha kuwa sentenced to a death penalty,
Mhm.
unafaa kuappeal, tunafaa kuapilia Nduta before miezi 2 ziishe.
Mhm.
Tukimwapilia in case, of course huku pia kuna High Court na kuna Supreme, huku inaitwa People's Court, People's High Court, People's Supreme Court iko.
Mhm.
Tunafaa kumwapilia before 2 months ziishe. That's before 6th of May.
Mhm.
Yeah, that's how we were supposed to appeal 6th of May.
Mhm.
Tunafaa kumwapilia hii kesi before hiyo ishe. In case hii kesi imshinde, in case hii kesi ishindwe, tushindwe kuappeal,
Mhm.
kuna another chance. There is also a chance yenye President anapeana kitu inaitwa commutation according to venye nimeelezewa hapa. President anapeana commutation, kama atamsamea, anaweza peana msamaha ama akose. Akireject anaenda sasa kuku executed.
Kwa hivyo
Yeah. So as we talk now, Nduta is alive. Sijapata, sina papers. I'm not a lawyer to access the prison. But I'm trying to find a way if how someone can access through a lawyer or something like that. But as we speak right now, I can confirm Nduta is in Chinhoa prison here in Ho Chi Minh City.
Mr. I have a suggestion. Oh, I have a suggestion, and so please, I would like you to intervene here.
Yes.
This is my suggestion.
Yes.
According to the comment section, we have so many people in that particular country. Okay, kwa mfano, good or bad, kina Kelly, Richie, na
Yes. Na wengineo. Yes.
I know. Let me tell you something first.
wengineo. We don't. First, let me finish. Let me finish first.
Ngoja, ngoja nikukate. I know why I'm saying this. Kuna mwenye amenipigia saa asubuhi.
Si nimekupea time. Nimekupea time. Let me first finish my suggestion.
Yeah.
Unajua nini K811 kabla umkate, wacha amalize mpaka aweke full stop.
Yeah, wewe
Sasa to inject. I also have a few things that we are going to bring forth after he's done. So for now, please let him have the mic to the latter word.
The eight I'm saying this because kuna mwenye amenipigia asubuhi and what he told me ni the information yenye sikuwa nataka kudisclose about myself because I know this case iko hapa Vietnam. This case involves someone here. Let me just tell you. Somebody was to connect Nduta to Laos. According to report ya Nduta yenye nimenote, nimepewa some notes. Nduta ilikuwa apeane sasa sijui kama alijua ako biashara ama hakujua hapo. Sasa ni yeye tusikie kutoka kwake, hiyo ni first hand information. Hatukujua kama alijua ako biashara ama alifanya kama hana consent, juu alikuwa anafaa kudeliver hiyo luggage Laos, alafu airudishe kwa mwenye alimpea. So that is it. Yeah, so that is it.
Okay, Mr.
That's what I've noted.
Haya.
Yeah, that's according to report yenye aliandikisha hiyo siku alishikwa.
But a photo of the place where you are, a place indicating that uko karibu na polisi, ama could you take a photo ya kuonyesha na uko na hiyo mnaita aje hiyo town ipo mnaiita. Do you have anything to confirm that you are there? Not your photo. My dear brother, hata kama I have here to protect you. Unatudanganya utudanganyi na msiulize ako wapi wenye akina Kelly. You can, because ye Miss Rihanna lori ati anaenda akibeba watu akiwapeleka huko kotini, you can still do your own homework, muende huko. What we want to know, we just want to confirm that our brother is alikuwa huko ama ako huko. Do you have anything to show us that you are there?
Yeah, hiyo nitakutumia picha. Don't worry about that.
Yes, we kindly do.
Aya, kuna mwenye amenipigia asubuhi na namba tu ya huku kwetu.
Hata open camera watu wa comment section, but please, please, please.
Niambia kwa
We still mjue Misli anajitolea, si ati ameajiriwa, hii ndio kazi anafanyanga.
I will not, I will not. Two, as I talk right now, niko na very many messages, let me just tell you. Ndio nikakwambia hii kesi pia hapa kwetu kuna there is something fishy about it.
Kuna watu wana sabotage.
No.
Yeah, so mwenye ananicall ananiambia ati uko wapi sahi sahi. I tried to confuse the guy but nikaona ako Vietnam, ako huku. So ananiambia, "Can I see you?" I just hanged that phone.
So
Yeah.
Yes, Kerry, kidogo tu Misli, wacha sasa tulia baba kidogo, just a minute.
this is my suggestion.
Let's he listen to K811 just for a moment. Yes, my brother.
This is my suggestion. Okay. Of course people, kuna wenye wanamtrust na kuna wenye hawamtrust, and it's okay not to do that, eh? But I believe that majority ya watu wenye wako hapa, they are for the good of her. Na by the way pia wewe Kerry, it's not as if tulipewa tu grace ya kuku trust, right?
Kukulocate.
Kukulocate na kukutrust. So this is what I would suggest. Kuna watu wenye labda kama Willy One, I think Willy One nilisikia akisema wako Vietnam. Nimeona wengine wakisema wako Vietnam. This is what I suggest, eh? Me, this is my suggestion. So unaweza jaribu kuvet watu wenye wewe unaona juu your conscience will tell you. Okay?
The answer.
Thank you very much, fellow Kenyans. I want to take this opportunity to ask and to request the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, to assist this lady called MAGRET NDUTA, who is supposed to be hanged tomorrow in Vietnam. This lady did no crime. This is a lady who was at the wrong place in the wrong time. This is a lady who was misused, used, and abused. This is a lady who was used to transport drugs. We should not lose a Kenyan, Mr. President. You need to act with speed. You need to help MAGRET NDUTA. MAGRET NDUTA should not be hanged tomorrow. And I know that you can take your phone, you can call the Vietnam government, and we need not to lose this lady. We as Kenyans, we need to unite behind this lady because she's one of our own. Even if it is exchanging one of the cabinet secretaries who is corrupt in this government with this lady, let us do so. Whatever it will take us to do, let us do so, so that we can save the life of MAGRET NDUTA. Thank you. God bless you.